Chama cha wamiliki wa mabasi nchini TABOA na wamiliki wa daladala mkoa wa Dar es Salaam UWADA wamesitisha mgomo uliopangwa kufanyika kesho baada ya kufikia mwafaka wa kufanyiwa kazi madai yao dhidi ya sheria zilizotolewa na mamlaka ya udhibiti wa usafiri na nchi kavu na majini SUMATRA.
Kabla ya kufikiwa uamuzi huo, TBC ilifika eneo la kituo kikuu cha mabasi Ubungo jijini Dar es Salaam na kuongea na mawakala wanaokata tiketi katika kituo hicho ambao wamekiri kupungua kwa idadi ya wasafiri kwa hofu ya mgomo huo.
Haki na kutenda haki. Ilitakiwa wajipange, watoe taarifa mapema ili watu wasifanye booking, kwa sababu kuna watu wanafanya booking wiki mbili kabla. Kama kuna tatizo mapema waliligundua, kwa nini wasingeenda kukaa na serikali mapema wakalizungumzia hilo? Umeona? Hii ni hasara, basi zima hakuna. Kwa hiyo kuna watu wangapi wamekosa hapa? Hii ina watu karibu 50 na ngapi? 54. Sasa kuna watu wawili waliokata hapa. Kwa maana hiyo 52 wote hakuna.
Umeathiri kuanzia makalani mpaka abiria, kwa sababu kuna watu wengine wanatoka mbali. Mtu mwingine kwa mfano ametoka Lushoto anakuja hapa anaenda Mtwara, mwingine ametoka Tanga anaenda Mtwara, mwingine ametoka Zanzibar amevuka boti anakuja hapa anakwenda Mwanza au Kigoma, anafika hapa anaambiwa usafiri hakuna.
Hili swala limekuwa la shida sana kimaendeleo. Unajua swala la usafirishaji ni taasisi kubwa sana. Ilikuwa wale wakubwa waweze kukaa kuliko kukurupuka tu wanatoa maamuzi ambayo sio.